Albamu ya Marioo The Kid You Know iko tayari na itatoka siku za hivi karibuni. Ameandika haya kwenye peji yake ya Instagram akiwataka mashabiki zake kwamba kwa sasa wanaweza ku pre-order album hii ili ikitoka wanakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuipata. Na tayari ameachia track moja kutoka kwenye albamu yake ambayo inaitwa My Life. Kwenye track hii kazungumza hustling zake kwa maana ya harakati ambazo amepitia tangu akianza kutafuta ama kuipigania ndoto yake ya muziki mpaka leo hii alivyofanikiwa. Amezungumza magumu ambayo ameyapitia, sometimes kukosa chakula, kutembea kwa miguu, kuvaa nguo ambazo zimepauka. I mean, maisha fulani magumu sana ambayo amepitia ama msoto aliopitia mpaka leo hii kuitwa Marioo. Lakini pia amemshukuru mama yake kwa sababu kupitia yeye alimzaa na leo hii dunia inamuheshimu, inampenda. Na anasema kwamba hakusoma ila kipaji kimemsaidia kutimiza ndoto zake ama kuishi maisha mazuri ambayo anaishi sasa hivi. Na kwenye chorus anasema never give up, usikate tamaa, au sio? So ngoma hii ameitoa kama ya kutanguliza kuendelea kusafisha njia ya ujio wa albamu yake The Kid You Know. So humu ndani ni kama amejielewesha yeye ni nani, amejieleza watu waweze kumfahamu, mashabiki zake, ametokea wapi, labda mambo gani ameyapitia, au sio? Na kwenye moja ya posti zake ameandika kwamba hello my beautiful people, I present to you track number 1 in my album The Kid You Know. My life is out now, link on my bio. Watu wengi wamekuja hapa wakimpa hongera kwa sababu hii ni albamu yake ya kwanza tangu aingie kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo hii ni step ama hatua kubwa sana kwake, na ni jambo ambalo naamini limechukua muda, pesa na akili nyingi sana mpaka kukamilika. Album sio jambo rahisi, ndio maana wasanii unakuta wao wanajipanga kwa muda mrefu sana ndio wanakuja kuachia album. So na yeye mpaka amefika katika level hii ya kutangaza kuachia album sio jambo dogo, au sio? Na ndio maana wengi wamekuwa wakimpa hongera. So subiri tuone album nzima ikitoka, lakini kwa sasa wimbo namba 1 umekwisha toka na upo kwenye YouTube channel yake, unaitwa My Life. Humo ndani ameeleza hayo ambayo nimekuambia. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.